Tunazidi kusonga mbele na sehemu yetu ya tano ya simulizi hii nzuri inaitwa Safari Ngumu ya Kuitafuta Jinsia Yangu. Imeandikwa na mtunzi Hans Marcel wa hapa Simulizi Mix, na mimi ni Felix Mwenda pia wa hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tuko episode hii ya tano hapa YouTube channel Simulizi Mix, lakini huko kwenye application ya SMX app simulizi hii imeshakwisha yote kabisa kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa. Cha kufanya ni kuingia huko kwenye application hiyo ya SMX app, ama unaweza kuipakua kwenye Google Play Store ukaenjoy mwendelezo wa simulizi hii pamoja na simulizi nyingine nyingi tu ambazo zinaendelea huko. Kama utakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 4 ilikuwa tulipoishia ni pale ambapo sasa Abduli alikuwa amesimamisha gari pale sheri na alikuwa amenielekeza sehemu ambako mali watu walikuwepo, na nilikuwa najisikia haja kwenda chooni. Kilichoendelea ndicho hiki hapa niko nacho katika sehemu hii, ni sehemu ya 5. Kufika huko ndani sasa nilikutana na vyoo vile vya kusimama vikiwa vimepangana vitatu hivi, vilikuwa vimegandamizwa ukutani. Kwa bahati mbaya sasa jinsia niliyokuwa nimebambikiwa haikukubaliana kabisa na chochote kati ya vile. Nilisimama nikiwa najifikiria nifanye kitu gani. Nivue suruali na kupanua miguu yangu nimesimama, ama nitoke niingie vyoo vya kina mama? Jibu halikuja haraka. Hatimaye sasa nikaamua tu nishushe suruali yangu na kuipanua miguu yangu kusudi niondoshe haja hiyo iliyopo katika mwili wangu bila kuchuchumaa kama wanavyofanya kina mama. Wakati nilikuwa nataka kufanya hivyo sasa, masikio yangu yalizipokea hatua za mtu akiwa anasogelea kuja ndani ya choo kile. Nilisitisha zoezi hilo. Punde sasa aliingia mbaba ambaye alionekana kwamba alikuwa mbali kweli kweli kiumri. Akanisalimia na kisha kusimama kwenye moja kati ya vyoo hivyo vilivyokuwa pembeni yangu. Alikuwa na kiacha cha katikati yetu bila yeyote yule. Niliganda nikiwa namsubiria tu mbaba huyo amalize shughuli yake ndipo na mimi niendelee. Nilimwona alikuwa anafungua zipu ya suruali yake na muda mchache baadaye mlio wa mkojo ukasikika katikati ya masikio yangu. Alitulia tuli na kichwa alikuwa amekiangalizia tu juu wakati hayo yote yakiendelea. Mimi niliendelea tu kuvuta subira, na ili kutompatia maswali mbaba yule, nilikuwa busy tu nikiwa nachezea zipu ya suruali yangu. Nilikuwa najifanya kama vile ilikuwa imeharibika hivi. Mbaba huyo sasa alimaliza na kisha kujikunguta vyema kabisa, akairudisha ndani kabla ya kuifunga zipu hiyo ya suruali. Alipogeuka nikaendeleza tu bizi wangu katika zipu yangu, na kwa safari hii nilikuwa najisemesha kwa sauti. Yaani hizi zipu siku hizi bwana ni bomu kweli kweli hizi. Mzee wala hakujali kabisa hicho nilichokuwa nazungumza. Alijizuazua kwa mwendo wake wa kichovu na kisha kuishia zake tu. Wakati nilikuwa nafikiria nilikuwa nimeshapata afueni naweza kuendelea, ndipo sasa masikio yangu yalipokea tena sauti nyingine ya hatua ya mtu akija. Nilikereka kweli kweli na kubaki nilikuwa naendeleza tu zoezi hilo la awali. Aliingia kijana wa rika langu kabisa. Yeye wala hakunisalimia. Alijisogeza karibu na choo na kuanza kushusha haja yake. Kwa namna haja hiyo iliyokuwa ikitoa harufu kali, bila shaka alikuwa ameutwika kidogo. Yeye wala hakuwa na habari na mimi. Mara baada ya kumaliza huyo akatimka zake. Nilisikitisha tu kichwa changu na huko nilikuwa na mlani kimoyomoyo aliyefanya nipate tabu hizi zote. Lakini sikuwa na namna. Nilijiandaa tu kuendelea na zoezi langu. Bahati tena haikuwa kwangu. Nikasikia tena watu wawili walikuwa wanazungumzia kuhusu mpira na huku walikuwa wanakuja mle chooni. Nilizungumzia tu kwa kukereka na huko nilikuwa nagairisha zoezi lote ambalo nilikuwa nataka kulifanya. Wakati nilikuwa naendelea tu kutafuta kitu kingine cha kuzugia ndani ya choo kile, macho yangu yalitua kwenye ukuta karibu na mlango wa kutokea nje. Kulikuwa na karatasi ambayo ilikuwa imeandikwa kwa maandishi ya kompyuta. Nikazipiga hatua kujisogeza karibu na karatasi ile. Niliifikia, wale watu walizama chooni humo na kisha kuniachia salamu. Niliitikia salamu na huko nilikuwa naendeleza tu makini kwenye ile karatasi. Wale majamaa sasa walipoingia chooni humo na kuanza kuyabwanda kwa kasi iliyotoa sauti ya uzito, nilimsikia mmoja alikuwa amebadilisha mada sasa. Badala ya kuzungumzia mpira waliokuwa wanazungumzia kipindi wanaingia hapo chooni kutokea nje, walianza kuzungumzia sasa kuhusiana na wanawake. Lakini mwanangu yule manzi leo lazima nimkomeshe yule. Nataka nimuonyeshe pesa yangu hailiwi na mimi hivi hivi. Mimi nimekwambia kwamba funga remba wewe. Mbona taomba po tu yule? Ya, lazima nimfungie lemba kabisa yule.
Kuja sasa niondoshe umkojo nifunge humo humo pia. Alizungumza pale huyo jamaa ambaye alikuwa ni mfupi hivi wa maumbile na huku alikuwa anageuza shingo yake kunitazama mimi. Kwa bahati mbaya wakati nataka kukimbiza uso wangu nilikuwa nimeuchelewa. Kwa hivyo macho yetu yalikutana. Nikauhamisha uso wangu hivyo hivyo na kutua kwenye ile karatasi. Tangazo ndilo neno nilikuwa nimeanza kukutana nalo kwa maandishi makubwa kwenye ile karatasi. Niliweka umakini kulitazama tangazo hili hasa pale nilipokutana na neno mganga. Mapigo ya moyo yakaripuka kwa furaha mara baada ya kukutana na namba za simu za mganga huyu ambaye alikuwa amejitangaza kwenye tangazo hilo na mahali ambapo alikuwa anapatikana. Bila kuchelewa sasa nikatoa simu mfukoni mwangu na kisha kuanza kuzinakili nambari zile haraka haraka. Mara baada ya kufanikiwa sasa nikarejesha simu ile mfukoni. Niligeuza uso wangu kuwatazama wale majamaa tu. Nilishtuka kidogo mara baada ya kumwona huyu mamba aliyekuwa akizungumzia habari za kujifunga kilemba. Alikuwa amesimama tu na huku suruali alikuwa ameshusha kidogo magotini na fulana aliyokuwa amevaa alikuwa ameinyanyua kwa juu. Kilichonishtua zaidi ni kitendo cha kumwona mwenzake akiwa amechuchumaa mbele ya maungo yale asili yaliyokuwa makubwa tofauti na maumbile yake, na huku alikuwa anayashika shika tu. Hisia kwamba wanaume hawa walikuwa wanashiriki mapenzi ya jinsia moja zikaanza kutawala kichwani mwangu. Lakini hilo likafutika mara baada ya kumuona huyu jamaa ambaye alikuwa amechuchumaa. Alikuwa anachukua unga unga fulani na kisha kupakaza katika sehemu za mbele za maungo ya mwenzake kabla ya kuyafunga kwa rambo. Niliachia tabasamu na hapo ndipo sasa nilielewa ile kauli ya kwamba lazima amkomeshe manzi wake. Vijana sisi bwana, nilijisemea vile tu, na huko nilikuwa naachia tabasamu mwenyewe. Bado nikiwa nimeganda tu nikiwatizama, kumbukumbu zilinijia na kunitupa miaka miwili nyuma ambapo na mimi pia nilishawahi kufanya tukio kama hilo la kujipaka huo mkongo huo. Ilikuwa ni saa 12 za jioni ndani ya mji wa Mwananyamala maeneo ya Kwakopa, huku kulikuwa ni kwa dada yake na Mudi, na nilikuwa nimekwenda na Mudi mwenyewe ikiwa ni mara ya pili. Wakati tunajiandaa kuaga kwa lengo la kurejea nyumbani, kipindi hicho nilikuwa bado sijajenga, nilikuwa nimepanga. Miaka hiyo miwili nyuma nilikuwa nakumbuka kwamba ilikuwa ni saa 12 za jioni ndani ya mji wa Mwananyamala maeneo ya Kwakopa. Huko kulikuwa ni kwa dada yake na Mudi, na nilikuwa nimekwenda na Mudi mwenyewe ikiwa ni mara ya pili. Wakati tunajiandaa kuaga kwa lengo la kurejea nyumbani, na kipindi hicho nilikuwa bado sijajenga, nilikuwa nimepanga. Ndipo sasa niliomba kuonyeshwa wapi naweza kwenda kutoa haja zangu, maana kwa siku zote hizo nilipokuwa nimefika nyumbani hapo nilikuwa sijawahi kabisa kuelekea sehemu hiyo. Nilielekezwa na Mudi, lakini wakati nikiwa nanyanyuka na kuzipiga hatua kuelekea sehemu hiyo ambayo ili kufika ni lazima uende uani, nilimsikia rafiki wa dada yake na Mudi ambaye naye alikuja hapo kumtembelea rafiki yake, alikuwa anazungumza kwamba naye alikuwa anaenda maliwatoni. Niliendeleza tu hatua kuwahi huko kwenye chumba cha haja mara baada ya kuhisi hali ilikuwa inazidi kuwa mbaya. Niliufikia mlango wa kuelekea uani, niliufungua na kisha kutoka. Mbele yangu nilikutana na vyumba viwili vya vyoo vilivyokuwa na milango ya bati iliyoelekezwa kwenye mlango huo wa kuingilia ndani ya nyumba. Nikauelekea mmojawapo na kisha kuzama ndani. Kwa kuwa ilikuwa ni haja ndogo tu, mlango sikuwa nimeufunga kwa ndani zaidi ya kusindika tu. Wakati niko nafanya yangu, nilisikia mlango ulikuwa unafunguliwa kwa utaratibu. Nilikatisha haja na kisha kugeuka. Kukatisha kule sasa kulisababisha baadhi ya haja kumwagika kwenye suruali yangu. Macho yangu yaligongana na macho ya yule rafiki yake na dada yake na Mudi. Na kumbe umeingia humu, alizungumza pale, na alikuwa anazidisha kupandisha juu kijora chake ambacho alikuwa amekivalia katika mwili wake. Alizama ndani na kisha kufunga mlango. Nilibaki nimeganda tu nisizungumze lolote. Akakichojua kijora chake ambacho alikuwa amevalia na kisha kukitupia juu ya mlango ili kusudi kutoa taarifa kwamba alikuwa ndani humo. Akaoloke mlango kwa msumari ambao huu ulikuwepo kwenye fremu ya mlango ule wa chooni. Niliaganisha macho yangu tu nilikuwa nalitazama umbo lake ambalo hili lilikuwa limechongwa mithili ya wale katuni wa kuchorwa. Alikuwa na umbo nene lenye nyonga pana sambamba na kiuno chembamba. Mzigo uko nyuma sasa ndio usiseme kabisa. Kilichokuwa hakistahili kabisa kwa katika mwili wake yalikuwa na matiti aliyolalia chini sambamba na kitambi ambacho hiki kilikuwa kimebeba mstari wa uzazi wenye rangi nyeusi tofauti na rangi ya ngozi ya mwili wake. Alizipiga hatua kunisogelea na huku alikuwa amebakiwa na kufuli peke yake mara baada ya kukiondoa kile kijora. Chachando zilijaza na kuzunguka kiuno chake. Macho yangu yalipoziona chachando hizo yalitembeza kwa kasi damu katika mwili wangu na kujikuta nikiwa namwamsha Bwana Diki mwenyewe ambaye huyu alikuwa amelala. Mwanamama huyo sasa ambaye kwa muonekano wake alikuwa ni mkubwa mno kwangu akanifikia.
Kijana handsome, alizungumza vile na alikuwa anapapasisha mkono wake wa kuume kifuani mwangu. Nilibaki tu nimeduaa nikiwa nashangaa tu tukio hilo. Sikuwahi kabisa kuwaza kama kuna wanawake walikuwa wamevurugwa namna hiyo ya kuvua mavazi hata bila ya kutongozana. Ni muda mrefu sana nilikuwa naiomba nafasi kama hii. Hakika naamini kwamba leo dua yangu imejibiwa. Nilishindwa kabisa kuvumilia hisia zangu pale ambapo nilipokuona kwa mara ya kwanza. Nikajiapiza ndani ya moyo wangu kwamba lazima nionje utamu wako hata kwa nusu dakika tu. Hatimaye sasa leo upo ndani ya mikono yangu. Alizungumza pale huyo mwanamke kwa sauti ambayo alikuwa anaitolea puani na huku alikuwa ananichezea chezea. Akaniachia mabusu kadhaa ya shavuni mara baada ya kumkwepesha kinywa changu ambapo alikuwa anataka chenyewe. Hapo sasa nilikutwa kwamba haikuwa ni akili yake, maana harufu za kilevi niliweza kuzisikia kutokea mdomoni mwake. Japo nilikuwa nimegundua hilo, lakini nilishindwa kabisa kumzuia kufanya kile ambacho alikuwa amekusudia, kwa sababu hata mimi nilikuwa nimeshajaa tamaa ya kumfaidi mama huyo. Akabonyea chini na kisha kutulia karibu na zipu ambayo ndani yake kulikuwa na kirungu chenye wazungu, kwa sababu zipu tayari ilikuwa wazi. Akaingiza mkono wake moja kwa moja mpaka ndani na si ndio akachomoa kirungu hicho sasa. Wow, ni kubwa, alijisemea vile, na huku alikuwa anakagua kagua kirungu hicho bila hata kukimwagia maji. Nilimwona alikuwa anazamisha kinywani mwake, akaanza kukisurubu kwa kukilambalamba mithili ya mtu aliyekuwa na lamba lollipop. Nilianza kugugumia gugumia tu na nilikuwa nakandamiza kichwa chake, akaona nitaharibu mchezo sasa. Ndipo sasa alipojinyanyua na kusimama wima, nilimshuhudia alikuwa anachojua kufuli lake na kuliacha chini. Akajisogeza karibu na kilungu changu kilichokuwa kimekaza ndindindi, akakichomeka kule ambako kulikuwa kuna stahili. Kilichoendelea hapo ilikuwa ni balaa tupu. Mwanamama huyo sasa alianza kuzungusha vile ambavyo alikuwa anahisi kwamba yeye anataka bila kupumzika, na huku mguu wake mmoja alikuwa ameunyanyua juu na kuutua ukutani na mwingine ulikuwa chini tu. Badala ya yeye kupiga kelele sasa, nikajikuta mimi ndio nilikuwa naachia kelele ambazo kwa uzoefu wangu nilijaribu sana kuzizuia zisisambae. Unafikiri hata dakika 5 zilikamilika? Wazungu kutokea ndani ya kirungu akaruka juu na kuishia ndani ya mwanamama huyo. Nikajikuta nilikuwa nadondoka chini kama gunia na kufikia makalio yangu. Bahati nzuri choo hicho kilikuwa ni choo cha sinki ya kufurashi na pia kilikuwa ni kisafi na kipana kabisa. Bila kupoteza muda sasa nilimwona huyo mwanamama alikuwa ananifuata chini hapo hapo na kisha kuchuchuma karibu na kirungu changu ambacho hiki kilikuwa bado kinapita pita tu. Alikikamata na kisha kutaka kukichomeka tena kwenye mzinga wa asali, lakini kwa bahati mbaya kutokana na mduanzo wa mashambulizi hayo, kirungu chenyewe kilikuwa kimeshindwa kabisa kusimama ile itakavyo. Wewe mbona hivi ama upande mtungi kisawasawa? Swali hilo kutoka kwa huyu mwanamama liliniacha kwenye fedheha kweli kweli. Nilibaki kimya tu. Mimi napokuwa kwenye hali kama hii, wanaume wa hivyo waona ni kera kweli kweli. Ndio maana mnanifanya niendelee kukubwana tu na wenzangu kama mimi. Alizungumza pale mwanamama huyo kwa ghadhabu na alikuwa anajiinua na kisha kusimama. Nilimwona alikuwa anaokota kufuli lake na kisha kuirudisha katika mwili wake. Nilijinyanyua pale juu na kisha kujifutafuta maji maji niliyokuwa nimeyapata pale chini ambapo nilikuwa nimeangukia. Nikairejesha suruali yangu na kisha kumsogelea. Nikamfikia huyo mwanamama. Nini? Unataka kuniambia kitu gani? Sikiliza sasa. Tupange siku nyingine. Haya mazingira sio rafiki kabisa. Aligandisha uso wake kunitazama tu, akaziachia pumzi ndefu kabla ya kuzungumza. Una uhakika kwamba utaniweza? Bila shaka. Haya, kesho tukutane hapa, nitakuchukua tuende nyumbani kwangu. Nilitikisa kichwa kukubali. Maya, toka niache humu sasa. Alizungumza pale kunielekezea mimi. Nilifuata mlango na kutoka nikiwa namumwacha peke yake mle chooni tu. Mpaka nafika ndani bado kichwani nilikuwa nimejawa na mawazo, nikiwa natafakari kivipi nilikuwa nimeshindwa kabisa kuendelea, wakati mimi ni yule ambaye mazingira kwangu huwa haijalishi ninapoliendea jambo hilo. Nilipofika ndani sasa, Modi alishangaa kweli kweli kuona kwamba nguo yangu ilikuwa imelowana nyuma sambamba na mbele kidogo mara baada ya haja kunidondokea. Nikajitetea kwamba nguo ilikuwa imedondoka nilipokuwa nimepachika mlangoni. Modi pamoja na dada yake ambaye kimuonekano alikuwa ni mtu mzima kama yule mwanamama nilikuwa nimemwacha chooni, walinipatia pole tu. Na punde sasa huyo mwanamama akarejea na alikuwa anajizugisha kwamba tumbo lilikuwa limembana. Bado sikuelewa kabisa ni kwa nini huyu dada yake na Modi alikuwa na ushoga na mwanamama kama huyo ambaye kitabia tu alikuwa anaonekana kwamba sio mzuri kabisa.
Nilibakiwa bila majibu yoyote hadi tunaagana na kuondoka. Njiani nilimweleza Mudi kila kitu kilichokuwa kimetokea, tofauti na vile ambavyo nilikuwa nimetegemea. Mudi aliangua kicheko akanicheka kweli kweli. Nilishangaa sana kwa nini Mudi alikuwa ananicheka. Ile pale ni mashine nyingine kabisa bro. Yaani mimi mpaka leo sihitaji kabisa mazoea naye. Kivipi tena? Ah wewe. Ilinitoa knock out mara mbili ile. Ina maana kwamba na wewe ushawahi kutembea naye? Nilizungumza vile na huko nilikuwa nasimama na kusababisha Mudi naye asimame. Bali nibukia chumbani mle mle ndani kwa sister mle akiwa na kanga moja tu. Na mara pili ilikuwa getoni kwangu sasa. Lakini zote hizo mpaka nikaomba po mwenyewe. Kwanza achoki kabisa ule mama yani. Unaweza sema kwamba sio mtu ule, ni mashine ya majini ule. Bwana we. Kumbe, sasa imekuwaje wamekuwa ni mashoga na sister yako? Sister Nice ni wale wale mzee. Nakwambia tu kwa sababu wewe ni mshikaji wangu tumeshibana, lakini vinginevyo nisingekuambia kabisa. Alizungumza pale Mudi na huko alikuwa anaanza kupunguza sauti hivi. Sister ni changodoa yule. Dangulo lake liko pale uwanja wa ofisi Manzese. Nilimtazama kwa mshangao kweli kweli Mudi. Ibaki siri yako sasa sawa? Maana hiyo ndiyo kazi ambayo hata mimi nikikwama ananisaidia pesa. Hizo pesa anazonisaidia ni kutokana na kazi hiyo hiyo. Hizo zilikuwa ni habari ngeni kabisa masikioni mwangu. Nilipohofia afya yangu mara baada ya kuhisi nilikuwa nimeuvagaa kutembea na mwanamama yule, Mudi akanitoa wasiwasi kabisa akiniambia kwamba wanajitunza sana na katika kuchunguza afya zao walikuwa wako vizuri. Hofu pamoja na ile pressure ikaniondoka pale pale. Usiku mzima wa siku hiyo sasa bado tukio la mchana lilikuwa likinirudia tu kwenye akili yangu. Kitendo cha kushindwa na mwanamke kiliniharibu sana kisaikolojia na ni kitendo kibaya mno ambacho katika maisha yangu nilikuwa sikubali kabisa. Nilikuwa nawaza na kuwaza namna ya kumkabili mwanaume huyo ili niondoshe dhana yake mbaya juu yangu. Maneno ya Mudi ambaye naye katika sekta hiyo alikuwa ni fundi yalizidi kunipatia wasiwasi juu ya ufundi wa mwanamama huyo. Nilikuja kupata mwafaka saa 6 za usiku. Mwafaka wenyewe ndio alikuwa ni kutumia dawa za Kimasai. Niliacha tabasamu na kujilaza. Kesho yake mara baada ya kuamka sasa nilikimbilia katika vibanda vya Wamasai na huko nilipatiwa dawa hiyo ambayo nilielekezwa niifunge kwenye kirungu na mfuko wa nailoni. Nilizidi kueleza kwamba kadri dawa inavyozidi kukaa muda mrefu katika kirungu hicho ndivyo inavyozidi kujenga ukakamavu kwenye kirungu. Niliporejea getoni sasa nilifanya zoezi hilo mara baada ya kujiandaa na mara baada ya kumaliza kupata chakula cha asubuhi na mchana, nilianza safari sasa kuelekea Mwananyamala kwa lengo la kwenda kukutana na yule mwanamama. Kilichotokea huko ilikuwa ni hatari kweli kweli, na ndio ilikuwa ni mwisho wa mwanamama huyo kukoboana na wanawake wenzake wote. Taarifa zilimfikia mpaka dadake na Mudi ambaye naye pia alikuwa ni muumini wa kukoboana kwa kushindwa kumpata mwanaume ambaye alikuwa anasugua vizuri goroli zake. Ndipo sasa na huyo dadake na Mudi alianza kuniwinda. Mungu si Asumani bwana. Kama isingekuwa ajali ya gari iliyoondoka na uhai wa mwanamama huyo, basi mpaka leo wangekuwa ni ruba kwangu kwa namna ambavyo niliwashughulikia ipasavyo wote wawili kwa pamoja. Pumbavu. Vipi Dickson, mbona umeganda tu? Swali hilo kutokea kwa Abduli ndilo lililokuwa limeondosha fikra na mawazo yangu juu ya kumbukumbu hizo za miaka miwili iliyopita wakati nikiwa nautazama wale majamaa wawili. Niligandua uso wangu na kisha kumwelekezea Abduli ambaye huyu alifika chuoni humo mara baada ya kuona nilikuwa nimetumia muda mrefu bila kurejea. Vipi, umeshajisaidia tayari? Ya, twende. Abduli aliganisha uso wake akinitazama tunakuwa alikuwa anageuza uso wake kutazama kule chooni. Sikuelewa kabisa ni kitu gani ambacho alikuwa anakiangalia, maana hata kwa muda ule sasa wale jamaa walikuwa wameshaondoka. Basi tulitoka chuoni humo bila hata kuitoa haja yangu ambayo ilikuwa imejaa kweli kweli kwenye kibofu. Tukarejea kwenye gari na tulikuwa tunazungumza maongezi hapa na pale, na safari ilikuwa inazidi kuendelea. Ukimya pekee ndio uliotawala baina yetu wakati jamaa akiwa busy tukukanyaga mafuta kuendelea tu na safari. Safari iliendelea mpaka nilipoiona gari hiyo ilikuwa inachipuka kutoka kwenye barabara hiyo kubwa na kuifuata barabara ya mtaa hivi. Mara baada ya hatua mbili tatu, gari hiyo ilisimama nje ya geti la nyumba kubwa iliyokuwa imepambwa kwa urembo uliokuwa na kupendeza kuzunguka ukuta wake mrefu, yani fence. Mara baada ya kupuliza honi kadhaa, dakika chache mbeleni geti hilo likafunguliwa. Aliyefungua geti hilo alikuwa ni mwanaume ambaye alikuwa amevaa sare za jeshi la polisi la nchini. Ule wasiwasi kidogo ukaanza kuyeyuka mara baada ya macho yangu kumuona askari huyo. Nilijihisi amani.
Maana kazi kubwa ya jeshi letu ni kulinda raia pamoja na mali zao, kwa sababu mimi pia nilikuwa ni raia, na tena sio raia tu, bali raia mwema. Wasiwasi ukaanza kunipotea pale pale. Vipi Enoki? Alizungumza pale Abduli kumwelekezea huyu askari, na huku alikuwa analisimamisha gari mara baada ya kuwa tayari ameshaanza kuliingiza gari hilo ndani ya geti. Safi tu, huyo ndio mgeni wa madam eh? Yule askari aliuliza vile, na huku alikuwa ananikodolea macho tu. Tulipoyakutanisha macho yetu akanipatia ishara ya salamu niliyokuwa nimeipokea kwa ishara pia. Bwana ndo huyu hapa. Abduli akaliachia jibu hilo la swali lake. Yule askari sasa aliganda akiwa ananitazama tu kwa sekunde kadhaa kabla ya kufungua kinywa chake na kuniongelesha. Okay, karibu sana mwamba. Asante. Abduli akaendeleza tu mwendo na kuisogeza gari hiyo mbele, na huku alikuwa anamwacha yule askari akilifungua geti, akaipeleka gari hiyo kwenye maegesho. Abduli akaziacha pumzi nzito na huku alikuwa anagongesha viganja vya mikono yake juu ya mapaja yake sambamba na mgongo wake kuulaza kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia, na kisha akanigeuzia uso wake mimi kabla ya kuzungumza. Naya bro, tushafika tayari. Ndo hapa ambapo anaishi mkurugenzi? Niliuliza vile, na huku nilikuwa naruhusu uso wangu kutazama huku na kule. Macho yangu yalitua katika mlango mkubwa uliokuwa umepambwa kwa mapambo ya kupendeza, ambao huo ulikuwa ni mlango wa kuingilia ndani ya jumba hilo ambalo lilikuwa linaonekana kuwa ni jumba la kifahari kutokea nje. Mlangoni hapo sasa nilikutana na picha ya yule mkurugenzi ikiwa imechongwa na kwa jina la Helen Bartazari lilikuwa chini yake tu. Nilijaribu kufikiria jina hilo niliwahi kuliona wapi, lakini kwa muda huo sikuweza kabisa kukumbuka, maana kichwa changu kilikuwa na mambo mengi sana kwa muda mmoja. Nikaurejesha uso wangu kwa Abduli, niliganisha macho yangu usoni mwake na kusababisha tutazamane kabla ya kumwachia swali. Hili ni ndio jina la mkurugenzi? Ya. Sasa hapa nikupeleke kwa mkurugenzi kisha mimi nirejee kwenye mishe zangu. Alizungumza pale Abduli na ukalekwa nafungua mlango tayari kwa kushuka, nami nikafanya vile pia. Tulishuka na kuzianza hatua kuelekea ule mlango, Abduli akiwa mbele yangu tu. Tulizama ndani na kisha kutokea kwenye sebule kubwa ambayo hii ilikuwa imepambwa kwa samani za kisasa kabisa. Karibu hapo uketi. Abduli akaniambia vile, na huku alikuwa anachezea chezea simu yake ambayo hii alikuwa ameikamatia katika kiganja cha mkono wake wa kuume. Niliketi na huku nilikuwa namuacha yeye amesimama tu. Alitoa simu hiyo shingoni mwake na ukimya ulipita, na huku mimi nilikuwa nautumia ukimya huo kuichunguza chunguza nyumba ile. Hakika ilikuwa ni nyumba iliyojengwa kisasa mno. Ilikuwa ni nyumba iliyokuwa na ghorofa moja. Hapo sebuleni kulikuwa ni chini. Sasa ili uende vyumbani ilikuwa ni lazima upande ngazi iliyokuwa na mizunguko miwili. Sebuleni hapo kwenye kuta nne, kila ukuta mmoja ulikuwa na rangi ya pekee yake. Juu kulikuwa kumenakishiwa na ceiling board iliyokuwa na mapambo yaliyokuwa na kupendeza mno. Hata sakafuni kulikuwa kumepambwa kwa marumaru ambayo haya yalifanana kabisa na rangi ya mapambo ya ceiling board. Wakati nikiwa naendeleza tu kupeluzi huko, nikamsikia Abduli akiwa anazungumza na simu. Ndio, tuko chini hapa. Hakukufuata tena neno jingine zaidi ya kushusha simu ile chini. Bila shaka ambaye alikuwa anazungumza naye hakuwa ni mwingine zaidi ya mkurugenzi mwenyewe. Nikajiweka sawa kumpokea madamu huyo. Abduli naye sasa aliketi chini kwenye sofa ya tofauti na ile ambayo nilikuwa nimekalia mimi. Sekunde chache baadaye tundu za pua yangu zilipokea harufu ya manukato ambayo hayakuwa mageni kabisa kwangu. Ilikuwa ni harufu ya manukato yale ambayo pua zangu ziliyopokea kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya ofisi ya mkurugenzi. Punde si punde macho yangu yalimpokea mkurugenzi mwenyewe ambaye huyu alikuwa anashuka kwenye mzunguko wa kwanza wa ngazi. Alikuwa kwenye vazi la gauni jepesi fupi la mpira ambalo hili lilikuwa limemkaa vizuri kabisa katika mwili wake. Niliagarisha macho yangu na nilikuwa naendelea tu kumtazama mwanadada huyu ambaye kwa kadri ambavyo alikuwa anatembea ndivyo pia moyo wangu ulipokuwa ukikiri kwamba kweli binti huyu alikuwa ni mtumishi mrembo wa kwanza kukutana naye, japo sikuwa nimetembea sana. Alifanikiwa kukamilisha mzunguko wote wa ngazi na kisha kujiongea karibu yetu. Macho yangu yaliganda kwenye mapaja yake ambayo kwa sehemu kubwa ilikuwa wazi tu. Alitofikia na kisha kuchukua moja kati ya sofa pale sebuleni na kujiketisha. Alikunja nne kwa kuweka mguu wake wa kuume juu ya futi la mguu wake wa kushoto. Aliacha tabasamu na alikuwa anautazamisha uso wake kwa Abduli kabla ya kuanza kumuongelesha. Nashukuru Abduli, unaweza kwenda tu. Sawa mkuu. Abduli alizungumza pale na kisha kujiinua pale ambapo alikuwa ameketi na kusimama. Akanipatia ishara ya kuniaga na kisha akazipiga hatua kuelekea mlango.
Aliufikia na kisha kufungua. Aliufunga mara baada ya kutokomea. Niligeuza uso wangu kwa mkurugenzi mara baada ya kuisikia sauti yake ikiwa imeita jina langu. Karibu sana. Na hapa ndipo unapostahili kuishi wewe katika kipindi chote unachosubiria serikali kukupangia nyumba ya kuishi. Nilibaki tu nikiwa namtazama kwa makini na huku nilikuwa naruhusu macho yangu ya mtafakari binti huyo. Nikaziachia pumzi kwa nguvu kabla ya kufunua mdomo wangu na kuita, "Madam." Abe, aliitika vile na huku alikuwa ananitazama usoni. Kwanza mimi naitwa shukurani kwa wema wote ambao unanitendea. Hakika ni wema mkubwa sana kwangu na hasa kwa mimi ambaye hatukuwahi kabisa kuwa na urafiki kabla wala kujuana. Nilitulia kidogo nikiaruhusu mafunda ya mate ya penye kinywani mwangu na kisha nikaendelea. Kwa nini umenifanyia yote haya madam? Labda kuna chochote unachotarajia kutoka kwangu? Mkurugenzi aliacha tabasamu na huku alikuwa anabadilisha staili yake ya ukaaji. Wakati huo alikuwa anauondoa mguu wake wa juu na kuinyanyua kuiweka yote kwenye sofa ambalo alikuwa amekalia. Macho yangu yalifanikiwa kuona mpaka kilichokuwa kimevaliwa ndani yake. Lilikuwa na kufuli ambalo lilikuwa na rangi ya pinki. Hisia za kwanza kumtamani mkurugenzi zikanitamba katika mwili wangu. Hisia hizo zilibeba msisimko wa mwili uliopelekea nijihisi nilikuwa nimerejewa na kiungo changu. Nikainamisha chini uso wangu na kisha kuyatulisha macho yangu katikati ya mapaja yangu. Dickson. Sauti ya mkurugenzi ndiyo iliyonifanya nisitishe zoezi la kutazamisha macho yangu katikati ya mapaja yangu kulipokuwa na zipu yangu ya suruali. Nikaunyanyua uso wangu na kisha kumtazama huyo mkurugenzi. Kuna chochote umekihisi labda na kihitaji kutokea kwako? Nilitikisa kichwa changu kukataa mara baada ya swali hilo kutua kwenye masikio yangu. Bado niliugandisha uso wangu nikiaruhusu macho yangu yamtazame bila ukomo kabisa. Akajiinua pale ambapo alikuwa ameketi. Alibaki tu alikuwa amesimama kwa dakika kadhaa kabla ya kuamua kuzipiga hatua kunisogelea. Akanifikiria madam. Alibaki tu amesimama mbele yangu na huku alikuwa ananitazama, nami niliganda tu nikiwa namtazama pasipo kumuelewa nini alichokuwa akimaanisha. Kigauni chake kifupi ambacho alikuwa amevaa kilikuwa kikicheza cheza huku na kule tu kwa shangwe na kusababisha nguo yake ya ndani ionekane. Nilikwepesha uso wangu na kisha kutazamisha chini tu. Kabla hata sijatulia vyema, madamu huyo tayari alikuwa ameshajikalisha kwenye mapaja yangu. Niliyatoa macho kwa mshangao kweli kweli, nisiamini kabisa kile ambacho kilikuwa kinakwenda kutokea. Nyuso zetu zilifanikiwa kukutana. Wakati nyuso hizo zikiendelea tu kutazamana, nilimwona madamu alikuwa anasogeza kinywa chake taratibu. Ghafla sasa nikastukia tu kinywa changu kinagusana na kinywa chake madam. Dickson. Sauti ya madam aliyekuwa bado yuko pale kwenye kiti ndiyo iliyokuwa imenishtua kutokea kwenye mawazo hayo mazito ambayo bado yalikuwa yanapita ndani ya kichwa changu. Hakuwa ameinuka kama ambavyo mimi nilikuwa nafikiria. Alikuwa pale pale bado ameketi kwenye sofa, na yoyote ambayo nilikuwa nafikiria kwamba ameinuka na amekaa kwenye mapaja yangu yalikuwa ni mawazo tu. Mara baada ya kuyagandisha macho yangu nikiwa namtazama, mara baada ya kutikisa kichwa kujibu swali ambalo alikuwa ameniachia. Kuna tatizo lolote? Akaniuliza swali hilo na alikuwa ananitazama usoni. Nilitikisa kichwa kukataa tu. Okay. Alizungumza vile na alikuwa anachia pumzi nje kwa nguvu. Kuna kitu nilikuwa nahitaji unisaidie. Nilibaki tu nimeganda nikiwa namshangaa mkurugenzi kutokana na kauli hiyo. Nilikuwa nahisi bado nipo kwenye mawazo tu. Ni vipi mtu mwenye pesa na uwezo mkubwa kama yeye, tena mteule wa rais kabisa, niombe msaada mimi kapuku kutokea Ndinga ndani ndani huko mpaka kwa Lulenge? Alibaki kimya kabisa akiwa ananitazama. Bila shaka alikuwa akihitaji utayari wangu kwa hicho ambacho alikuwa anahitaji kuniambia. Ilibidi tu nimuulize, ni kitu gani hicho? Usiwe na haraka Dickson. Nadhani sasa hivi ni wakati wa kupumzika. Kapumzike na ukishaondoa uchovu nitaanza kukueleza. Nilibaki tu nikiwa nimeganda nikiwa namtazama tu mkurugenzi. Tabasamu pana ndilo vazi ambalo lilikuwa limeupamba uso wake. Akajinyanyua kutoka pale chini ambapo alikuwa ameketi. Karibu nikuonyeshe chumba cha kupumzika, alizungumza pale na huku alikuwa tayari kuzipiga hatua kuelekea huko ambako alikuwa anapasemea. Nikajiinua na kisha kuanza kuzipiga hatua kumfuata nyuma yake. Nilibaki tu nikiwa nausoma mzigo uliokuwa unatingishwa tingishwa ndani ya gauni hilo lenye mpira. Nilibaki nikila tu kwa macho na kwa moyoni nilikuwa najiwazia hicho kitu ambacho alikuwa akihitaji kuniambia hakikuwa kingine bali ni kumshughulikia tu. Sasa kama kitakuwa ni hicho, nitaweza vipi? Nitaweza vipi ikiwa jinsia yangu ya kiume sina?
Ndilo swali ambalo nilikuwa nimebaki nalo ndani ya nafsi yangu wakati nilikuwa naendelea tu kutazama mzigo ule ambao ulikuwa unapandishwa ngazi tu. Tulifanikiwa kufika juu. Macho yangu yalitua kwenye mlango wa vyumba vitatu sambamba na wanne ambao huu wenyewe walikuwa naangaliana na kwenye ngazi tulipotokea. Nilimwona mkurugenzi aliyekuwa anaushika mmoja wa mlango katika milango hiyo tuliyokuwa tumekutana nayo mahali hapo, akaufungua kabla ya kunikaribisha ndani humo, na huko naye pia alikuwa bado tu amesimama hapo mlangoni. Nikazipiga hatua kumsogelea mkurugenzi na kisha tulizama chumbani humo. Kilikuwa ni chumba kikubwa kilichopambwa vyema kabisa zaidi ya kile chumba cha kule hotelini. Air fresh na yenye harufu ya matunda ndiyo iliyotupokea ndani ya chumba hicho. Karibu sana ni Dickson vile? Nilitikisa kichwa kwa kukubali nikiwa namtazama mrembo huyu ambaye alikuwa anausindika mlango wa chumba hicho. Karibu sana Dickson. Na hiki ndio chumba utakachokitumia kwa muda huu mpaka hapo baadaye nitakapokuja tena. Jisikie huru, kuwa na amani kabisa kuwa hapa. Akanisogelea na kisha kunivua begi ambalo nilikuwa nalo begani mwangu tangu nilipoingia hapo ndani kutoka kwenye ile gari. Akazipiga hatua kulielekea kabati na huku alikuwa ameshikilia tu lile begi mkononi mwake. Alipolifikia kabati hilo sasa alichuchumalia miguu yake na huku alikuwa analiandaa begi hilo kulipachika juu yake. Kutokana na gauni lake alilolivaa katika mwili wake kuwa fupi. Niligandisha macho yangu nikiwa natumbulia sehemu hiyo isiyokuwa na hata punje ya doa. Nilibaki nikiwa nasikitika tu na huko katika moyo wangu nilikuwa naipitisha ile nahau ya kwamba upele haumpati aliyekuwa na kucha. Na hata nilipoingiza mkono wangu katikati ya maungio yangu, bado nyeti zile za jinsia ngeni kabisa zilikuwa zinaendelea tu kuwepo katika mwili wangu. Nilichukia mno. Nikajisahau kabisa kwamba nilikuwa ndani tena nilikuwa na mtu. Nilitoa sauti juu iliyokuwa na mguno uliokuwa unaonyesha kwamba nilikuwa nimekerwa na hali hiyo ambayo ilikuwa imenipata. Mrembo akageuza uso wake nyuma kabla ya mwili wake wote mara baada ya kufanikiwa kuilitoa lile begi juu ya kabati. Dickson, vipi tena? Alizungumza vile na huku alikuwa ni kazi ya uso. Niliachia tabasamu kabla ya kuamua kucheka kabisa mwenyewe. Naye nilimwona alikuwa anacheka tu. Umekuaje tena Dickson? Hapana. Nilijisemea vile na huko nilikuwa najiketisha kwenye kisofa kimoja kidogo ambacho kilikuwa kimedizainiwa kijanja sana humo chumbani. Haya bwana, alizungumza vile mkurugenzi na huko alikuwa ananisogelea, akafanikiwa kunifikia na kusimama kando yangu. Nikaunyanyua uso wangu na kisha kumtazama. Sasa Dickson, mimi naomba nikuache, nitakufuata baadaye ukipumzika, alizungumza vile mkurugenzi na huko alikuwa ananitazama usoni tu. Sawa. Badala ya kuitikia nilimwona alikuwa anaugeukia mlango na kisha kuanza kuzipiga hatua kuelekea. Aliufikia mlango ule, aligeuka na kisha kuniachia tabasamu na kisha aliishia zake. Niliisha kuguna na huko nilikuwa najiweka sawa. Bado nilikuwa nikikiumiza kichwa changu kufikiria dhamira ya mrembo huyu ilikuwa ni ipi. Bado sikuwa nimeelewa kabisa. Hisia za kwamba alikuwa amenileta hapo kwa ajili ya kuwa mtumwa wake kingono zilikata kabisa. Zilikata mara baada ya kujiuliza swali jingine. Ina maana kwamba wote hakuwaona mpaka niwe mimi tu? Hapana. Lazima kutakuwa na namna nyingine hapa. Ama pengine anataka nitoe kafara nini huyo? Inawezekana ikawa ni hili la kafara. Wazo hilo ndilo sasa nilikuwa nimekubaliana na kichwa changu. Kwa vile kama kujiweka tayari kwa lolote ambalo litatokea. Wakati bado nikiwa hapa kwenye hilo sofa, ndipo sasa kumbukumbu kwamba kuna namba nilikuwa nimeichukua kutoka kule chooni pale Sheli nilipotaka kwenda kujisaidia zikaganda kichwani mwangu, na ndipo sasa ile haja pia niliyokuwa nimeipotezea kule chooni nikaanza kuihisi tena, ilikuwa inanibana, na tena safari hii ilikuwa inanibana kwa kasi kweli kweli. Nilipotazama vizuri ndani ya chumba hicho sasa nilikutana na mlango mwingine wa aluminium. Bila shaka kilikuwa ni choo hiki. Nilijisemea vile na kwa nilikuwa najiinua pale kwenye sofa na kisha kuanza kuzipiga hatua kuelekea mlango huo. Nikaufikia na kisha kufungua. Mawazo yangu hayakuwa mbali. Ni kweli kabisa nilikutana na choo kilichokuwa kimepambwa vyema kabisa, na kama sio sinki la kupitisha uchafu, basi chumba hicho kingefaa kabisa kwa matumizi ya kulala kwa namna ambavyo kilikuwa kinameremeta. Nilimaliza haja zangu kwa staili ile wajisaidiayo akina mama, na mara baada ya hapo sasa nikarejea tena pale chumbani. Safari hii nikajitupia kitandani. Nilichukua simu yangu kutokea kwenye mfuko wa suruali yangu na kisha kuanza kuichezea chezea. Nilikuwa natafuta namba ya mganga nilikuwa nimeichukua kule chooni wakati tuko pale Sheli na Abduli.
Mara baada ya kuipata sasa nikaisogeza simu hiyo katika sikio langu la upande wa kushoto. Mara baada ya kuipiga nambari hiyo, niliachia tabasamu mara baada ya kugundua kwamba simu hiyo ilikuwa inaita. Iliita mpaka ilipokaribia kukatika, ndipo sasa ilipokelewa. Sauti nzito sikioni mwangu ndio iliyonijulisha kuhusu kupokelewa kwa simu hiyo. Habari nzuri tu, kwema. Kwema tu, ehe, karibu. Nazungumza na mtaalam? Bila shaka. Karibu. Ni bwana nani? Mimi naitwa Dickson. Karibu sana bwana. Asante. Sasa mimi nilikuwa nahitaji tiba. Tiba gani na uko wapi? Ni habari ndefu kidogo, lakini ningependa kwanza tuonane ndio nikueleze. Uko wapi sasa hivi? Nipo Nkasi. Nkasi sehemu gani? Hata najua basi nimekuja tu halmashauri hapa, ndio nikapelekwa huko ambako sio mbali sana na halmashauri. Unapafahamu Kalolongwe? Hapana, sipajui mtaalamu. Okay, sawa. Sasa utachukua basi hadi Sumbawanga mjini. Ukifika Sumbawanga chukua daladala za Laea au Mpui, halafu waambie wakushushe hapo Kalolongwe. Sasa hivi zinapatikana hizo hizo gari. Unataka uje sasa hivi? Ndio, au fanya kesho asubuhi, maana leo sio siku ya tiba kabisa kinyota. Sawa, karibu sana. Nilikata simu na huko nilikuwa na matumaini ya kurejesha jinsia yangu. Nilibaki hapo hapo nikiwa naendelea tu kuchezea simu yangu. Hata usingizi ulipokuja kunichukua sikujua kabisa ilikuwa ni muda gani. Nilikuja kushtuka tu ilikuwa tayari giza limeshaingia, na kilichonishtua zaidi hakukuwa ni kingine bali ilikuwa ni sauti ya mlango uliokuwa unafunguliwa. Niliketi vizuri na huko nilikuwa naruhusu simu yangu iliyopo mkononi mwangu kutoa mwanga. Ghafla mwanga wa bluu wa taa ukakitawala chumba hicho mara baada ya masikio yangu kuzipokea sauti za mlio wa switch. Niliyakaza macho yangu kutazama kwa makini mara baada ya kukutana na mrembo yule ambaye alikuwa amenihudumia kule hotelini. Niligeuza uso wangu huko na kule kuona kama nilikuwa nimehamishiwa chumba au la. Bado nilikuwa ndani ya chumba kile kile ambacho nilikuwa nimekaribishwa na mkurugenzi. Mambo. Niligeuza uso wangu kumgeukia binti yule ambaye alikuwa ametoa salamu hiyo. Tayari alikuwa ameshasimama mbele yangu na sahani ambayo hii ilikuwa imebeba chakula ilikuwa mkononi mwake muda huu. Tofauti iliyomtofautisha binti huyo wa kule hotelini na ndani ya chumba hicho ilikuwa ni mavazi tu. Tofauti na kule hotelini, hapo alikuwa katika vazi la kulalia usiku, lilikuwa na rangi ya pinki isiyokoza. Kichwani alikuwa amezifunika nywele zake kwa kofia ya plastiki. Safi tu. Nilitikia vile salamu yake na huko nilikuwa naendelea tu kumkodolea macho ya udadisi. Akainama na kisha kuitoa ile sahani juu ya meza ya kioo iliyo chumbani humo kabla ya kuivutia karibu na pale ambapo nilikuwa nimeketi. Alisimama na kisha alizungumza. Karibu chakula, alizungumza pale kwa sauti ya madaha kweli kweli. Asante. Aligeuka tayari kwa kuondoka. Binti, niliita vile na kusababisha asitishe zoezi lake la kuondoka. Alisimama na kisha kugeuza shingo yake ambapo nilipokuwepo mimi. Nilimpatia ishara ya kumuita, akageuza mwili wake wote nilipo mimi na kuanza kuzipiga hatua kunisogelea, na uso wake alikuwa anautazamisha kwangu kwa staili ya kuoji nilichokuwa nimemwitia hivi. Alifika na kusimama mbele ya meza ile aliyoitulia sahani iliyokuwa na chakula. Kaa hapa. Nilizungumza pale na nilikuwa namuonyesha sehemu ya pembeni mwa sofa ambalo nilikuwa nimekalia sambamba na kujisogeza pembeni ili kumwachia nafasi ya yeye kukaa pia. Nilimwona alikuwa anajivuta na kisha kujisogeza hapo ambapo nilikuwa nimemwelekeza. Aliketi binti ule, aligarisha uso wake akiwa ananitazama tu usoni kwa sekunde kadhaa kabla ya kuanzisha mazungumzo. Unaishi humo? Ndiyo, kwa nini? Si nilikuona kule hotelini leo mchana ukinihudumia chakula, au nitakuwa nimekosea? Aliacha tabasamu, lilikuwa ni tabasamu lililofanya uso wake upendeze maradufu. Bado nilikuwa nimeganda nikiwa nasubiria jibu la swali langu hilo, na huku nilikuwa namtazama usoni tu. Nilikutana na dimples katika mashavu yake. Hapo ndipo sasa nilipojiaminisha kwa asilimia zote kwamba huyu ambaye nilikuwa namuona ndiye yule yule binti wa kule hotelini ambaye kauli yake ya kama unahitaji huduma nyingine yoyote zaidi usisite kutujuza ilikuwa najirudia rudia tu kichwani mwangu. Ndiyo, ni mimi, akanijibu vile, na huku alikuwa anaibania midomo yake kwa ndani hivi, hali iliyosababisha vishimo vyake katika mashavu yake kujitokeza kwa ukubwa zaidi. Kwani una undugu na mkurugenzi? Hapana, mimi ni msaidizi wake wa kazi. Wa kazi za hotelini. Kwani ile hotelini yake? Hapana, alinituma tu nije pale kwa ajili yako. Mimi wala sio mhudumu wa pale hotelini. Sasa mbona ulivaa mavazi ya pale pale hotelini pia?
Elewa tu kwamba mimi sio mhudumu wa pale, lakini dada alinituma tu nikakupelekea chakula. Kwani kuna tatizo? Hapana, hakuna tatizo. Nilizungumzia vile na huko nilikuwa natikisa kichwa na kubaki nikiwa namkodolea macho tu. Nilimwona alikuwa analijenga tabasamu pana usoni mwake. Ninaweza kwenda? Akaniachia swali hilo na huko alikuwa anajiandaa kuinuka. Nilitikisa kichwa kumruhusu na huko nilikuwa sina chochote cha kuongeza mara baada ya majibu hayo ambayo binti huyo alionekana kabisa kwamba kuna kitu hataki kunipatia ushirikiano, japo sura yake ilikuwa inaonyesha kitu hicho kipo kabisa. Akajinyanyua na huko alikuwa ananichombeza kwa tabasamu na kuzianza kupiga hatua kuelekea mlango. Nilibaki nikiwa na ukodolea macho mzigo wake ambao huu ulikuwa ndani ya nguo yake nyepesi ya kulalia. Aliufikia mlango na kisha kufungua. Aligeuka na kisha kuugandisha uso wake uliogongana na uso wangu kabla ya kujichekesha mwenyewe na kisha aliishia zake tu. Yani hapa lazima kuna namna, sio bure kabisa yani. Nikajisemea vile na huko nilikuwa naupeleka uso wangu kwenye ile meza. Macho yangu niliyatulisha kwenye sahani ya chakula niliyokuwa nimeletewa na binti ule. Niliifunua sahani ile. Ndipo sasa nilipokutana na matunda yaliyokatwa vipande vipande pamoja na samaki waliokaangwa sambamba na mboga mboga za majani ambazo hizi zilikuwa ndani ya kisahani cha chai. Bila kuvunga sasa nikaelekea sehemu ya kunawisha mikono yangu iliyo ndani humo humo kwenye chumba. Nilianza kuinawisha mikono yangu na mara baada ya kuhakikisha ilikuwa imeshasafishika sasa nikarejea mezani na kuanza kukikandamiza chakula hicho. Wakati nikiwa naendelea kula nilisikia mlango wa kuingilia ndani humo ulikuwa unafunguliwa. Nikanyanyua uso wangu na kisha kutazama huko mlangoni. Ndipo sasa nilikutana na mkurugenzi alikuwa anaufungua mlango huu akiwa ndani. Mara baada ya kuufunga na kuzama, aligeuza uso wake kwangu na alikuwa anazianza hatua taratibu kunisogelea. Akanifikia na kisha kuketi pembeni yangu. Vipi Dickson? Akaniuliza pale na huko alikuwa na moyo mrefu aliyoudhibiti kwa kukibana kinywa chake kwa mkono wake wa kuume. Safi tu, ulikuwa umelala nini? Nilikuwa nimejipumzisha kidogo, ndo huyo binti aliyenistua hapa. Ndo nikamwambia kwamba mpelekee chakula mgeni. Aha, yule binti ni nani yako? Ni mdada tu ambaye ananisaidia kazi za hapa nyumbani. Kama nilimuona pale hotelini vile, yani yeye. Lakini pia ni mwajiriwa pale hotelini, kipindi ambacho nakuwa kazini anakuwa kazini pia huko hotelini. Jioni tunakutana hapa. Aha, nilizungumzia vile na huko nilikuwa naendelea tu kula. Diki, ulisema kwamba wewe ni mzaliwa wa Dar es Salaam? Hapana, mimi ni mzaliwa wa Ninga huko, lakini Dar es Salaam ndipo nilipotokea kabla ya kufika hapa. Ninga? Ninga ndo wapi? Ni Njombe huko. Aha. Lakini hata huko Njombe sipajui pia, napasikiaga sikiaga tu. Kwani wewe ni mzaliwa wapi? Mimi ni mzaliwa Morogoro. Nimezaliwa Morogoro, nimesoma Morogoro sekondari na shule ya msingi. Advance nikaenda kusoma pale Kilakala pale, na hata chuo nilisoma SUA kabla ya kwenda Hombolo huko kwenye chuo cha serikali za mitaa. Kwa hivyo mkoa wa kwanza kabisa wa mbali na ukanda huu wa pwani kufika ulikuwa ni Rukwa mara baada ya kupangiwa hii kazi. Je, huyu mkurugenzi alikuwa na ajenda gani na mimi? Kumbuka kwamba tupo kwenye mazungumzo. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6, na mimi naitwa Felix Mwenda.